Asifiwe. Ninayo heshima kubwa tena mbele za Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Na siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo lina kichwa mpango wa Mungu juu ya afya yako. Mpango wa Mungu juu ya afya yako. Kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea au maisha yako yote, kila sehemu kuna mpango wa Mungu juu ya uchumi wako, kuna mpango wa Mungu juu ya afya yako, kuna mpango wa Mungu juu ya kila kitu juu ya maisha yako. Sasa leo ninataka tuangalie juu ya mpango wa Mungu juu ya afya yako, kwa sababu tunajua kabisa, kwa sababu Mungu ametuumba tuwe wazima, na kuna kusudi, kuna kitu anawaza, kuna kitu amepanga, na ukifanikiwa kukijua kutoka kwenye neno la Mungu, ina maana utakuwa rahisi sana kukipata, kwa sababu tunasema usipojua kuwa unadai au huwezi ukadai deni usilojua, yani huwezi ukadai ahadi. Tunasema ahadi ni deni, si ndio? Kama ahadi ni deni, lakini huwezi ukajua, huwezi ukadai yani ahadi usiyoijua. Mpaka utakapoijua ndio utakapokuwa na uwepesi wa kwenda kuidai. Ndio maana leo tunataka kujifunza na kuangalia mpango wa Mungu ni nini. Je, mpango wa Mungu ni nini hasa juu ya afya zetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakusomea maandiko kadhaa ambayo yanazungumzia kuhusu afya ambayo Mungu ameyaweka, na tukiyajua sisi yatatusaidia kuanza kujua ahadi za Mungu juu ya afya zetu au juu ya uzima wetu. Tuanze kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Unaona, ahadi ya kwanza Mungu, lakini haiji hivi hivi. Amesema mpaka utakapoamua kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kutenda kuyafanya yote akuagizayo hivi leo. Yani ambayo sasa kama ninavyokuambia, uhakikishe uanza kuweka utaratibu. Kama bado hujaokoka, hakikisha unaokoka. Unampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Unasoma neno lake, unajua ahadi zake. Kama hii moja ambayo ninakwambia leo juu ya afya yako, kuwa kwanza anasema hatatia maradhi juu ya kwako. Kama nasema if and even if, kama yani utakuwa tu umefanya kitu fulani utapata, lakini kama hautafanya hicho kitu ina maana kile kitu hakitakupata wewe, ina maana maradhi yatakupata, tauni itakaribia hema yako, mambo mabaya yatakupata. Kwa sababu gani? Haujui ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pale utakapoamua kujua, utakapojua na kuzingatia kuisikia sauti ya Mungu na kufanya yale yote aliyokuagiza kuyafanya, wewe magonjwa kwako itakuwa ni historia. Utakuwa unasikia tu kuna watu wanaumwa, kuna watu walikuwa wanaumwa, kuna watu wanaumwa wanapona, lakini kwa sababu wewe umekuwa sehemu ya ahadi za Mungu, unaishi kwenye agano la Mungu. Wewe uliwahi kusikia Bwana Yesu aliumwa alipokuja duniani? Uliwahi kusikia wanafunzi wasema Petro amelazwa anaumwa? Lakini wenyewe kila siku wanaamka, wanaombea wengine, wanaopona, wanafanyaje? Kwa sababu gani? Walikuwa wakisikia na kufanya yale maneno ya Mungu ni afya mifupani mwao. Acha tusome ahadi nyingine kutoka Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Uone tena neno la Mungu linatuambia nini? Anasema hivi, Kutoka 23, 25 na 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Hii ni ahadi ya kwanza inaanzia hapo. Yaani ina maana kama hamtamtumikia hakuna kitakachotokea. Lakini kama mtamtumikia, angalia anachokisema hapa chini. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika kizazi, katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Na hesabu ya siku zako ataitimiza. Kama utaamua kumtumikia Mungu, Kama utaamua kusimama kufuata yale alisema, nitaondolea atakuondolea magonjwa. Na kuna mahali anasema tauni haitakaribia hema yako. Yaani hata tuseme labda kwenye hapo tauni unaweza kuweka hata malaria, unaweza kusema sijui ugonjwa mwingine wowote ambao unaujua, unaweza kusema ugonjwa malaria hautakaribia hema yangu. Na sijui ukimwi, sijui nini, corona, sijui yoyote unaweza kusema. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limehakikiwa na ni hakika. Tunapolisoma na kujua ahadi za Mungu, Mungu amesema mtamtumikia Bwana Mungu wako, atabarikia chakula na maji yako, nawe yani magonjwa haya yatakupata. Anasema hata mwenye kuharibu mimba tu hatapata. Kwa maana itafikia tu hata mafua haiwezi kukukaribia. Kwa sababu gani? Mungu amekusaidia. Kwa sababu mwingine ukimuuliza anasema nilikuwa yaani anaumwa sana lakini ni malaria tu. Malaria, yani kana kwamba malaria kwake sio ugonjwa. Au anasema ni mafua tu. Yaani anaona yani amechukulia kama hali ya kawaida, lakini muamini, kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo na anakaa ndani yako, wewe ni hekalu la kwake. Ukisoma Yohana 3, Yohana wa 3, ile mstari wa kwanza anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, na kuwa na afya yako. Kumbe moja ya mafanikio ni afya. Na maana nasema ukikosa afya, ina maana wewe maisha yako yatakuwa yako kwenye hatari kubwa sana. Huwezi ukafanya mambo yoyote ya maendeleo, huwezi ukafanya ukawa na nguvu za kupata utajiri, huwezi ukafanya mambo lolote lile ambalo unaliplan. Huwezi ukamtumikia Mungu kwa sababu afya yako imedhoofu. Lakini pale utakapokuwa mzima, utakapokuwa na afya, utakuwa na nguvu ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa una afya njema, utakuwa na ukijua mpango wa Mungu juu ya afya yako, hakika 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 shetani hatakuchezea. Hakika hakika shetani hatagusa afya yako. Hakika hakika hautakubali shetani akukaribie, na Mungu atakuwa upande wako, sababu anasema anasema wale wenye haki wataponywa kwa maarifa. Ina maana mimi hapa ninakupa maarifa, hii ni sawa na dawa ninayokupa. Huu mpango wa Mungu unaokuonyesha. Ina maana ninakuonyesha kwa hii ndio barabara ambayo Bwana amekusudia sisi tunamtumikia tuipitie. Utakapokuwa umeiamini hii kwa maarifa ninayokupa, utaponywa. Kuna watu kutokana na baada ya kumaliza hii audio au hii video utajikuta magonjwa yamekuacha, umekuwa salama, umekuwa huru. Kwa sababu gani? Hii ndio njia, ndio kusudi la Mungu. Ukimtumikia Bwana magonjwa hayatakuwa sehemu yako. Magonjwa sio sehemu ya muamini. Utakapomwamini Bwana, magonjwa hayapaswi kuwa sehemu yako. Mpango wa Mungu ni kutufanya kuwa wazima. Ukisoma Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo mazuri na ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Sio mawazo ya kutaka kukukomesha, sijui ufanyaje. Mawazo ya Mungu ni ya amani, kukupa wewe tumaini katika siku zako za mwisho. Lakini anasema hakuna linalomshinda Mungu. Ukijiona hali yako inakuwa mbaya, anza kukiri uzima. Ukianza kujisikia ugonjwa unaingia ndani yako. Mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha, kuna mtumishi wa Mungu nilimsikiliza, nadhani Imani Katana, alikuwa anafundisha mahali, alikuwa amezungumza kuwa ukimwona nyoka anaingia ndani ya nyumba yako, muue akiwe mlangoni, usisubiri aanze kupita mpaka akaingia chini ya sofa ndio unataka kumuua, utahangaika sana. Kwa sababu gani? Atakuwa tayari amekuletea shida. Anamaanisha nini? Kuwa yaue mawazo mabaya. Ukianza kusikia vidalili, unaanza kusikia kama kichwa kichwa, sianze kusema oh, kichwa kichwa, hiki kichwa mara naona na joint nazo. Ukisikia mambo ya kutaka kuumwa, iambie kabisa mwili wako hupaswi kuumwa, kwa sababu mimi ni muamini, nimemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, nimemwamini mwana wangu Yesu Kristo, amenikomboa na ameniweka mbali na magonjwa. Ina maana pale pale shetani atakapojaribu kutaka kuleta wazo baya litapigwa. Kuna mwanafalsafa aliwahi kusema kuwa hata mawazo mabaya yanapokuwa yanapita kwako, anasema huwezi ukawazuia ndege kupita juu ya kichwa chako, lakini unaweza ukaamua wasijenge kiota juu ya kichwa chako. Ina maana sasa kama utaamua kuyaacha hayo mawazo yanakuwa, ina maana yanaendelea kukua. Unapoendelea kujitamkia udhaifu, udhaifu unaendelea kuongezeka, unaongezeka, unaongezeka, hata unakuwa unashindwa. Lakini wewe leo amua, anza kukiri na kutii, anza kukiri uzima, anza kutamka ushindi. Bwana Yesu alikufia, alisema imekwisha. Yeye alibeba madhaifu, aliyatoa madhaifu, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa, kama Isaya anavyosema, nasi tumeponywa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na uwe mzima na uwe na amani. Amen. Barikiwa.